Naam, watazamaji, leo ni siku yetu ya kuhitimisha mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, na bingwa leo atajulikana kwa michezo mbalimbali iliyoshindanishwa. Michezo hii ilianza mnamo tarehe 8 mwezi huu na kumalizika leo tarehe 11, na timu itakayochaguliwa itaingia kambini baada ya kukabidhiwa makombe na kupata wachezaji ambao watatusaidia kupata timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Na wachezaji wanaotakiwa ni wachezaji 120 ambao watakaa kambini kwa muda wa takriban siku 5 au 6 na kuelekea katika mashindano ya taifa yatakayofanyika mkoani Iringa. Mimi niko hapa kwa sababu leo ni siku ya kufunga, nitawaletea moja kwa moja hapa kinachojiri kwamba mshindi wa kwanza atajulikana na mshindi kwa kila mchezo atajulikana siku ya leo, then atapewa kombe lake la jumla. Hili linaonekana ni kombe la jumla litakalofanya timu bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Bila shaka hutakaa mbali nami, nitakuletea matokeo hayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana. Ndugu watazamaji, leo tuko katika viwanja vya Duse hapa jijini Dar es Salaam. Ni viwanja vya shule ya mazoezi Chang'ombe hapa. Ni siku ya kufunga mashindano rasmi ambayo mkoa wa Dar es Salaam inahitimisha leo mashindano yake ya UMISETA mwaka 2026. Na mnaona waliotangulia hawa ni Dar es Salaam City Council au halmashauri ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam vile vile na wilaya ya Ilala. Hawa ndo waliotangulia na watatuongezea maandamano haya kuelekea katika ukumbi ulioandaliwa au jukwaa lililoandaliwa kwa ajili ya kupokelewa na mgeni rasmi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuletea matokeo haya na tukio lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana. Hapo hao ndo makocha wa timu ya Dar City walioshiriki mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba vijana wanafanya vizuri sana. Mnaona moyoni wana furaha, kuna kitu wanakifikiria au kuna kitu wanakihisi mioyoni mwao. Ningeomba mmoja tu aongee hali ikoje na anaichukuliaje siku ya leo katika maisha yake. Miongoni mwa makocha mahiri waliofanya vizuri, amewakilisha wenzake. Naam, kocha, naona mioyo yenu na sura zenu zinatabasamu.
Yes.
Nini hiyo?
Ushindi.
Yes.
Ushindi una raha yake. Mwaka jana wakati tunamaliza tulisema mwaka huu tutakuja kwa nguvu zaidi. Mwaka huu tumekuja kwa nguvu zaidi kama zaidi ya mwaka jana. Tulipopewa hii kazi kama makochi, tuliambiwa tuongeze, tulete makombe yale yale na tuongeze, na tumefanya hivyo hivyo. Wote hawa ni washindi na tumechukua nafasi za juu zote, nafasi ya kwanza pamoja na nafasi ya pili. Ilala oye! Ilala oye!
Yes. Matron. Yes. Hatimaye vijana wamefunguka kwamba sura mnazoziona zenye furaha hizi ni dalili moja kwamba wao ndo mabingwa. Wanachosubiri pale ni kutangazwa tu. Okay, tusubirie. Na watazamaji, maandamano ndo tumeanza hivi. Yes. Basi wanaingia hapa ni manispaa ya Kigamboni. Wanaingia hapa ni manispaa ya Kigamboni. Kigamboni hawa. Hawa wanaingia ni manispaa ya Kinondoni wakiwa na tabasamu nzuri. Kinondoni wanaingia Kinondoni hawa. Kinondoni changamka, Kinondoni changamka. Kinondoni changamka, Kinondoni.
Kinondoni hao wanaingia Ubungo. Ubungo hao. Na mwisho kabisa ni Temeke. Temeke ndo wanaingia sasa hivi. Yes, mano nalo bado.
Kigoma kama Kigoma, Mbele watoto wa wilaya
Yes, wanaingia Ilala.
Naam, Ilala, Ilala, tuweke mistari hapo, tukae kwenye mistari yetu kama kawaida, watu wa Ilala. Yeah. Watu wa Ilala wamekwisha ingia. Yes. Kigamboni, karibuni Kigamboni. Watu wa feri hawa, watu wa kuvuka madaraja. Ya, Kigamboni hao wanawasili. Watu wetu wa right blue hawa. Kigamboni hawa. Kigamboni tafadhali tusonge mbele. Na shangwe la kutosha sana kutoka Kigamboni. Halmashauri ya wilaya ya Kigamboni UMISSETA 2026. Hawa ndio wanakuja sasa hivi wanasonga mbele hapa. Ya Kigamboni. Ya Kigamboni wako nyuma hapa. Kigamboni wanafuatia sasa hivi. Tuondoke kabisa. Kigamboni wamekwisha afya na ushindani wa kimataifa. Karibuni sana watu wa Ubungo. Lango la kuingilia jijini Dar es Salaam. Karibu watu wa Ubungo. Karibu sana watu wa Ubungo. Temeke wenyeji wetu hawa. Haya mashindano yanafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Temeke. Hawa wenyeji wetu ndio wamekuwa wakifunga yale maandamano yetu kuelekea katika viwanja hivi. Asante sana halmashauri zote tano za Dar es Salaam. Sasa ratiba iliyoko mbele yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi ni dua ya kufungua tukio hili, na dua hii tutapata kupitia wimbo wa taifa. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa tafadhali.
Mgeni rasmi, kama kauli mbiu yetu inavyosema, michezo na sanaa shuleni, daraja la ajira, afya na ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vijana wetu watupe burudani za sanaa. Wale walioandaliwa kwa ajili ya sanaa, tafadhali waje watupe sanaa tuione hapa inatupeleka vipi katika daraja la ajira. Wanafunzi tukae tafadhali, wana michezo kwa mistari kama ilivyo wilaya zetu. Tukae katika mistari kama wilaya zetu zinavyoelekeza tafadhali.
Naam, watazamaji, ni kikundi cha ngoma kutoka Dar es Salaam City.
Kikongwe mieno nchecheme, oh wanangu ni wasile. Kikongwe mieno nchecheme, oh wanangu ni wasile. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, mbele yenu kikundi cha ngoma kutoka Jiji la Dar es Salaam, tunaletea ngoma Tokomile au Ndalandala. Ngoma hii hucheza na kabila la Wazaramo kutoka mkoa hapa hapa.
2026 michezo ya UMISETA mkoa wa Dar es Salaam. Sasa tunakuletea mpangilio wa ushindi wa jumla kwa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Tunaanza na ile wilaya ya tano kwa mashindano ya mwaka huu. Mkoa wa tano, nafasi ya tano imechukuliwa na wilaya ya Kinondoni. Nafasi ya nne imekwenda kwa wilaya ya Ubungo. Nafasi ya tatu imekwenda kwa wenyeji wetu wa Temeke. Na nafasi ya pili 2026 imekwenda kwa watu wa Kigamboni. Hiyo mshindi wa jumla wa UMISETA 2026 kwa mkoa wa Dar es Salaam ni Ilala.
Mabingwa mara nyingi ni mkoa, ni wilaya Ilala. Huu bingwa wa miaka yote anapokea pale afisa elimu wa jiji. Hawa ndio mabingwa. Mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Hongereni sana.
Asante, asante. Asante DJ, waondoe watu hapo wakapumzika kwenye viti vyao. Tupate turejee. Temeke tafadhali, timu captain Temeke. 1, 2, 3, asante. Nafasi ya pili soka wavulana inakwenda kwa watu wa Ilala. Imeshakuwa kweli hiyo. Wako hapa tukiwa Iringa. Sasa tunakunyanyulia Iringa. 1, 2, 3. Na mwamba kabisa wa soka mashindano ya UMISETA 2026 kwa mkoa wa Dar es Salaam ni Kigamboni. Piga kelele kwa watu wa Kigamboni tafadhali.
Kigamboni mabingwa wa soka mkoa wa Dar es Salaam.
Kigamboni, timu captain Kigamboni tafadhali. Asante. Miamba hii hapa.
Moja, mbili, tatu. Asante. Nafasi ya pili, soka wavulana inakwenda kwa watu wa Ilala. Ishakuwa kweli hiyo. Wako hapa tukiwa Iringa, kwako tunakunyanyulia Iringa. 1, 2, 3. Na mwamba kabisa wa soka mashindano ya UMISETA 2026 kwa mkoa wa Dar es Salaam ni Kigamboni. Piga kelele kwa watu wa Kigamboni tafadhali.
Kigamboni mabingwa wa soka mkoa wa Dar es Salaam.
Kigamboni, Kigamboni tafadhali. Asante. Miamba hii hapa.
Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
Shangilia watu wa Kigamboni, miongoni matupu.
You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over.
Kigamboni, team captain, picha na mgeni rasmi. 1, 2, 3. Hawa ni mabingwa wetu wa soka 2026 UMISETA mkoa wa Dar es Salaam.
'Cause this is Africa.
Miamba kabisa hii.
It's time for Africa.
Asante sana, asante sana, asante sana watu wangu wa Kigamboni. Teni Ubungo. Asante. Kapteni Ubungo. Asante, moja, mbili, tatu, tuondoka wawavu inakwenda kwa Ilala wavulana. Wavu wavulana, nafasi ya pili Ilala. 1, 2, 3. Asante. Nafasi ya kwanza kwa mpira wa wavu wavulana inakwenda kwa watu wa Kigamboni. Kigamboni Boys. Hawa ndo miamba 2026 kwa mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam. Mpira wa wavu wavulana wa miamba hii. Picha pamoja na mgeni rasmi. 1, 2, 3, wa. Asanteni sana. Sasa tunakwenda mpira wa miguu wasichana.
Mpira soka wasichana,
Okay, tunakwenda netiboli kwanza.
netiboli, twende kwenye netiboli kwanza.
Netiboli, mpira wetu ule netiboli. Kwenye netiball tunaanza na nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Kigamboni. Kigamboni team captain tafadhali. Asante.
Kigamboni
Nafasi ya tatu netiboli inakwenda Kigamboni. Picha 1, 2, 3, wa. Asante. Nafasi ya pili netiboli inakwenda kwa Ubungo.
nafasi ya pili netiboli ni Ubungo
1, 2, 3, wa. Asante sana. Na nafasi ya kwanza kwa mashindano ya netiboli UMISETA 2026 mkoa wa Dar es Salaam inakwenda kwa Ilala.
Mpira wa miguu wasichana, nafasi ya tatu ni Temeke. Watu wa Temeke, team captain TMK, TMK. Asante sana TMC, Temeke Municipal Council. Asante. Picha pamoja na mgeni rasmi, 1 2 3 wa kwa mchezo wa mpira wa miguu wasichana inakwenda kwa Ubungo. Ya hatari sana, team captain Ubungo. Ya mpira wa miguu wasichana 2026 inakwenda kwa watu wangu wa Ilala.
Soka wasichana mabingwa, mshindi wa pili mpira wa meza ni Ilala.
Team captain meza wasichana Ilala.
Table tennis
Picha mpira ambao unachezwa mezani wasichana ni Ubungo. Ubungo. Asante sana captain, team captain. Matumaini yetu mwaka huu tena tunaenda kupata kikombe cha mshindi wa kwanza. Asante sana watu, asante sana. Mpira wa meza wavulana nafasi ya tatu, mshindi wa tatu ni Kinondoni. Watu wa Kinondoni, captain yuko wapi Kinondoni? Nafasi ya tatu, huyu hapa, huyu bwana. Asante sana. Haya, Kinondoni, picha 1 2 3 wa. Asante. Wa meza wavulana ni Ubungo.
nafasi ya pili Ubungo.
Kwa upande wa mpira wa meza wavulana inakwenda kwa watu wa Ilala.
Ilala nafasi ya kwanza.
Ile miamba iko wapi ile? Asante watu wangu wa mpira wa meza hawa kabisa. Picha kama captain mko hapa.
Upande wa riadha mshindi wa tatu Kinondoni.
Ya, tusogee kuchukua zawadi yetu. Tunapigia picha na mgeni rasmi pale. 1 2 3 kwa ajili ya picha. Wa, asante sana watu wa Kinondoni, nafasi ya tatu. Riadha wasichana nafasi ya pili inakwenda kwa Ubungo. Asante sana Jigoli, tupelekee kikombe huko. Riadha wasichana inakwenda kwa Ilala. Kuona mipira. Asante sana wangu wa Ilala. Asante sana watu wangu wa Ilala. Kikombe kina riadha wavulana nafasi ya tatu inakwenda kwa Ubungo. Team captain riadha Ubungo, tafadhali sogea. Asante sana. Haya, makapteni mjiandae, msikae mbali. Nafasi ya pili inakwenda Kinondoni.
Wakiwa wanachukua nafasi ya pili riadha mwaka 2020.
Ya watu wangu wa Kinondoni hao hapa. Kikombe kinakwenda nyumbani hiki hapa. Kikombe cha kwetu kabisa hiki. Piga picha 1 2 3. Wa, asante sana. Kwa riadha kwa mwaka 2026 wavulana ni Ilala. Naona kama mnavimaliza hapo Ilala.
Ilala wakiwa wanachukua nafasi ya kwanza riadha kundi wakiwa
Bado hajaisha. Wasichana nafasi ya tatu ni Ilala.
nafasi ya tatu
Nafasi ya tatu mpira wa mikono wasichana Ilala, mko wapi jamani?
Ilala, wasichana nafasi ya tatu Ilala vizuri.
Kikapu basketball wasichana, mshindi wa tatu ni Kigamboni.
Kigamboni akiwa anachukua mpira wa mikono
Watu wa Kigamboni tuinuke tafadhali tukachukue kikombe chetu.
akiwa anachukua vizuri kabisa. Kigamboni hao Dagoretti wamefanya vizuri katika mashindano kabisa.
Asante watu wa Kigamboni. Team captain basketball wasichana inakwenda kwa watu wa Kinondoni.
Kinondoni once again basketball.
Umetisha hapa ni kiki tu. Naona zinatembea kiki.
Masai watu wanafurahi kabisa Masai wakupitia kwenye eneo ya Kinondoni kule.
Kinondoni kikombe kinakwenda nyumbani. Kapu Masai. Asante. Na nafasi ya kwanza kwa upande wa mpira wa kikapu wasichana inakwenda kwa Ilala. Watu wa Ilala wakali nyie. Asante sana Ilala.
Mwanao huyo.
Ilala Dogurere anashindikizwa na mkuu wa shule pale.
Nafasi ya tatu basketball inatoka Kinondoni, inaingia Kinondoni kwa upande wa wavulana.
Asante sana. 1, 2, 3, wa picha tayari tusogee. Pili, kikapu wavulana inakwenda kwa watu wangu wa Temeke. Temeke wapi?
Temeke wakiwa wanacheza na familia
Tu wa asante. Kikapu wavulana kwa mwaka 2026 ni watu wa Ilala.
Ilala. Ilala.
Baada ya kikapu tunafuata wavu. Wavu wasichana. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Kinondoni. Watu wangu wa Kinondoni mko wapi? Wavu nafasi ya tatu.
wavu wasichana.
Kinondoni wasichana. Asante. Wavu wasichana, twende pale tupige picha. 1, 2, 3. Wa. Asante. Nafasi ya pili wavu wasichana. Nafasi hii inakwenda kwa watu wa Temeke.